Yesu asifiwe. Hii ni muhimu, na mtu wa Mungu jijengee tabia hii, usiogope mazingira ya utoaji. Unapokuwa umebeba, unaenda unasema, hakika huyu ndiye Bwana wa majeshi, huyu ndiye Mungu wa vita, huyu ndiye Mungu ajibuye kwa moto, huyu ndiye Mwokozi niliyemwamini, Mungu mwenye nguvu, Mungu asiyeshindwa. Ukijaa furaha, ukijaa shangwe, huzuni zinakimbia. Bwana asifiwe sana. Yaani ukipata majibu uliyokuwa unatarajia, yaani unaona kama ndio karibu umefika mbinguni, yaani unaona uhakika kabisa kwamba yaani Mungu ninaye kabisa kabisa. Naona. Kwa hiyo unakuwa na matumaini kwa sababu umepokea ulichokuwa unategemea. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akutendee fadhila. Mungu akutendee fadhila. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Yesu asifiwe. Hebu tusome katika kitabu cha Mathayo sura ya 6
Sura ya 6.
mstari wa 19 mpaka 21.
Sura ya 6 mstari wa 19 mpaka wa 21. Msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi hukuja na kuiba, bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Yesu asifiwe. Haya ni mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo wakati alipokuwa akifundisha wanafunzi wale waliomwamini duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu. Kupata riziki ni ya muhimu. Bwana Yesu asifiwe. Katika mafundisho hayo ndipo akawaelekeza sasa wanafunzi juu ya umuhimu wa kuweka hazina mbinguni, kwamba wasiweke hazina zao duniani. Duniani kuna wevi, duniani kuna nondo, duniani kuna kutu ambapo zinaharibu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiweka mbinguni ni mahali salama. Biblia inasema hazina yako itakapokuwepo ndipo na moyo wako utakapokuwepo. Yesu asifiwe. Haya ni mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo. Nilikuwa nikimsikia marehemu Mzee Kulola anasema kuhusiana na eneo hili la utoaji kwamba kule mbinguni pametengenezwa kama makao ya huku duniani. Kwa hiyo kila mshirika anatengeneza makao yake kupitia sadaka zake. Kwa hiyo kuna watakaokutwa ndio wamenunua kiwanja, wengine wamejenga msingi, wengine wana nyumba kabisa lakini haijapigwa lipu, lakini wengine nyumba zimepigwa lipu na zina kila kitu, zina kila kitu, lakini ni kulingana na vile mtu alivyokuwa Kutoa tukifika mbinguni, lakini wakati tungali duniani ni mtindo mmoja: asubuhi kutoa, jioni kutoa, mchana kutoa, asubuhi kutoa, mchana, jioni kutoa. Maisha yetu ni kutoa, kumtumikia Mungu kwa njia ya kutoa, ili kusababisha baraka, kusababisha baraka katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana, kwa sababu tunapofanya hivyo tunaweka hazina, tunaweka hazina. Halafu unajua moyo ukikaa pazuri, moyo unafurahi. Anasema sadaka yako itakapokuwa na moyo wako ndipo. Unaonaje ukikaa moyo wako mahali penye majani yaliyokauka tena yaliyookotwa kwenye jalala, halafu ndio moyo wako unakaa hapo? Wewe unaonaje hapo eh? Maisha yako unaenda mbinguni, halafu moyo unakaa hapa hivyo, unaona? Kwa sababu Biblia inasema Mungu anatutoa katika nchi ya chini, katika maisha ya ufukara, anatunyanyua, anatuketisha pamoja na wakuu. Bwana asifiwe sana. Sasa Mungu anapotunyanyua ni zile kanuni zake tunazozitumia, ile imani yake, Roho wake, neno lake, nguvu zake. Tunapovitumia vifaa hivyo vinatubeba, vinatutoa kwenye ufukara. Maana Yesu alifanyika yeye masikini ili kututajirisha sisi. Kwa hiyo tukimwamini, tukaamini neno lake, tukaamini nguvu zake, Roho Mtakatifu akafanya kazi ndani yetu, neno lake likafanya kazi ndani yetu, nguvu zake zikafanya kazi ndani yetu. Lazima tuwe wa tofauti, lazima tuwe wa tofauti. Mtu akitafuta nyota yako haipati, akitafuta nyota yako haipati. Kwamba huyu mbona kila nalolifanya anafanikiwa, ngoja nimzunguke. Anazunguka, anachoka, anasema hili halipa. Yule mama katoa tusi kumtukana mtoto, pepo ndio likamwingia yule mama. Lilipomwingia akaanguka, akaanza kutoka damu puani na mdomoni. Sasa bahati nzuri Mungu akamtuma mchungaji haraka akafika. Alipofika akakuta yani yuko dakika za mwisho, liko linamalizia kabisa. Unajua kama umetafutwa siku nyingi upatikane, sasa ukipatikana linasema linachinjwa kabisa. Mchungaji alipofika kuanza kukemea, akaanza kupiga kelele, kemea, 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 yakawa yametoka, lakini yakaeleza vile alikuwa yanamtafuta yanashindwa. Yakasema tukatafuta mbinu ndio tukaipata kwenye vyombo vya udongo, akibeba mtoto wake tuvipige vianguke chini, amtukane. Akimtukana tu tunamwingia moja kwa moja. Wewe unacheza, ndio maana inatakiwa kusimama imara, usijirahisi. Hata mtoto usimtukane, mtoto wako usimtukane hata akikosea. Wewe mfundishe tu, matusi sio fundisho. Bwana asifiwe. Nasema Yesu asifiwe. Wapendwa, matusi sio fundisho. Matusi ni silaha ya shetani anayoitumia. Sisi tunatumia kauli njema, kauli njema. Yesu asifiwe. Nilikuwa jana siku ya Ijumaa na mchungaji Isaya kule Igelegele. Isaya alinimwagia sifa ambazo yaani mpaka mimi nikataka kukaa chini kabisa. Unajua Isaya tumekaa naye miaka kama 6 akiwa familia yangu, naona na kumlisha mtu mwenye mke siku nyingi, wanakula wanatoka, wanaingia, wanakula wanatoka, wanaingia, ni gharama. Ukashindwa kunung'unika, ukashindwa kusema sema, mpaka ni gharama. Alimwagia akamwaga akamwaga, nikasema jamani, hivi hizi sifa zote ninazo mimi ni chai? Sifa kwangu nzuri hivi, mnaona sifa nzuri kwangu jamani? Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri na katika maisha pia. Umeona mtu wa Mungu, najua matendo mema Biblia inasema yana faida kwa wanadamu. Ni vizuri kuwa na matendo mabaya yanakuja, yazuie yasije, ili uende na sura njema ya kimungu. Bwana asifiwe. Hivi unakumbuka nilichosema na wewe? Wangapi wanakumbuka? Unakumbuka vizuri? Yaani kutoa sadaka inayogusa Mungu ili abadilishe maisha yetu. Maana yake maisha yetu yatoke mahala kwenda mahala. Tukitoa sadaka nzuri, Mungu anafanya kabisa. Mungu anafanya, na amesema tumjaribu kwa njia hii. Hakuna sehemu nyingine amesema tumjaribu, lakini kwenye njia ya utoaji. Naona. Lakini mimi nataka nikwambie hivi, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama hujawahi kuomba masaa mawili mfululizo, jaribu kuomba masaa 2 mfululizo bila kupumzika. Tafute nafasi, upige magoti, kama utakaa, kama utasimama, lakini uombe Mungu masaa haya mawili. Unamwambia Mungu, nielekeze, maana umeniokoa, nielekeze njia ya kustawi, nielekeze njia ya kubarikiwa, nielekeze Mungu. Mlilie Mungu, mwambie Mungu, mimi ni wako, sina bwana mwingine, nisaidie, useme na mimi. Lazima Mungu atasema na wewe, lazima. Hiki ninachokuambia mimi mtumishi wa Mungu, Mungu lazima. Huwezi ukaomba masaa 2 alafu Mungu akakaa kimya, sio rahisi. Yaani hata kama maisha bado yako sawa, Mungu atakwambia tu kwamba njia zako haziko. Mungu atakwambia. Huyu Mungu wetu tuliye naye ni mzuri, tumwamini kabisa. Kama ulikuwa na hofu na yeye, ondoa hofu. Kama ulikuwa na mashaka na yeye, ondoa mashaka. Kwa huyu Mungu yasiyowezekana yanawezekana. Mambo ambayo hujawahi kuyaona maishani, Mungu ameyaachilia, yanakuja, unayaona mpaka watu wanasema Ebeneza, Ebeneza, Mungu amenionekania, Mungu amenionekania. Hebu watu wa Mungu tuimarike katika Bwana. Na mtu wa Mungu, usikubali mtu akurudishe nyuma katika bidii ulizo nazo. Hebu usimame kabisa, umwamini Mungu na uwe tayari kumtumikia usiku na mchana. Usimame. Katika jina la Yesu Mwokozi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, asante kwa neema yako ya pekee, jinsi Mungu unavyotupenda na jinsi Mungu unavyotuhudumia kwa mkono wa malaika. Neema yako Mungu unairuhusu ndani